Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa nyingine ya maombezi, na naamini kutoka kuna kitu kizuri tu Mungu alichokiandaa kwa ajili yako. Amen. Kutoka huko ulikotoka mpaka ukafika hapa, naamini kuna kitu very very special ambacho Mungu amekusudia. Inawezekana ikawa ni breakthrough, inawezekana ikawa ni deliverance. Chochote ambacho Mungu amekusudia kwako leo kitaenda kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama una Biblia yako, utasoma tu neno moja, Isaya mlango wa 10 mstari wa 27.
Isaya 10:27. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba urudie tena taratibu.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma huu mstari una vitu viwili vikubwa sana. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo, maana anazungumzia hiyo siku maalum, mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wake utaondoka begani mwako. Biblia haisemi mzigo wako utaondoka begani mwako. Anasema mzigo wake utaondoka begani mwako. Maana ni mabega yako, lakini hayo mabega yamewekwa mzigo usio wa kwako. Kwa hiyo anasema hiyo siku mzigo wake utaondoka. Na Biblia haisemi utaondolewa. Unasema siku hiyo huo mzigo wake, nani mwenye huo mzigo, utaondoka kutoka kwenye mabega yako. Kwa nini utaondoka kutoka kwenye mabega yako? Haustahili kukaa kwenye mabega yako kwa sababu sio mzigo wako. Maanake kwa lugha rahisi anazungumza, anasema kitu chochote kibaya shetani alichokiweka kwenye mabega yako, akimaanisha alichokiweka kwenye maisha yako, kitaondoka. Na nilipokuwa nasoma, hakitaondolewa, kitaondoka. Manake chenyewe ndo kitaanza kupiga hatua za kuondoka. Alafu anaendelea kwenye huu mstari anasema, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa. Mzigo utaondoka wenyewe, lakini kwa habari ya nira, hiyo nira itaharibiwa. Nira, kwa wale ambao wanaofahamu wale ng'ombe ambao huwa wanalima kwa majembe, wanafungishwa, kuna kama mbao zinafungwa hapa shingoni, wanaweza kwa ng'ombe watatu, unafahamu eh? Ile ndio inaitwa nira. Sasa kumbe katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao wamefungwa kwa kiwango hicho. Kama unavyoona Kwa ng'ombe ile miti ilivyoingia na zile kamba ambazo zimeshika, hizo zinaitwa nira. Anasema sasa kwa habari ya mzigo utaondoka wenyewe, lakini kwa habari ya hii nira, siku huyu mtu mafuta yatakapokuja juu yake, hii nira itaharibiwa na hayo mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Manake anazungumzia vile vifungo heavy. Hakuna ng'ombe yoyote anaweza kujitoa mwenyewe kwenye nira, hakuna. Ni lazima mchungaji aweze kumfungua. Sasa anasema hiyo siku ya kutiwa mafuta, kuna mizigo itakimbia yenyewe, lakini pia nira zilizokaa kwa muda mrefu zitaenda kuharibiwa. Na anamalizia anasema kwa sababu vitu vyote hivyo vinatokea kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sasa anapozungumzia mafuta, anazungumzia Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Anapozungumzia mafuta, anazungumzia kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kuna namna na kuna siku Roho Mtakatifu huwa anajifunua kwa kiwango ambacho mizigo huondoka yenyewe na nira huwa zinaharibiwa. Anasema itakapokuwa siku hiyo, na kwetu sisi siku hiyo ni leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Manake kumbe leo tutakuwa tuna kiwango hicho cha mafuta ambao mizigo ita check out. Sasa mzigo ulionao wewe ni tofauti na wa jirani yako. Nira, vitu vyote ambavyo vilikuwa vinakuzuia, vyote vitaenda kuharibiwa. Kwa leo tutakuwa tunaogelea kwenye upako. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa tunaogelea kwenye upako. Ndio maana wanaoelewa mambo ya rohoni, tunapoomba namna hiyo na nguvu ya Mungu unapoona imetembea namna hiyo, hauwezi ukakaa ukasema sasa, pamoja na kwamba nilikuja na kichwa, ngoja kabla sijaondoka niende ofisini kwa mtumishi akaniwekee tena mkono. Inaonekanika imani yako ni ndogo. Mungu anapotembea kwa kiasi hicho, tunapokea kwa imani na tunajua maombi yetu yamejibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Waliotaka kupita ofisini hawajapiga makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu, vitu vyote kwa Mungu vinafanyika kwa imani. Neno lolote unapolipokea kwa imani ndio linakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Chochote ambacho kinafanyika, kinafanyika kwa imani ili kije kwenye uhalisia. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kuomba, na nikishaomba tu hayo mafuta yanayozungumzwa kwenye Isaya yatakuwa tayari kuja kichwani kwako, na Roho Mtakatifu atakutia mafuta. Usifikiri nina portion ya mafuta nitakayokupaka. Mafuta kuyatumia wakati wa maombezi sio vibaya, lakini ni ishara ya Roho Mtakatifu. Sioni umuhimu wa kutumia ishara wakati Roho Mtakatifu yupo mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sisemi wanaotumia wanakosea, no. Kama mimi naona nina kitu halisi, kwa nini nitumie kingine? Kwa huyo huyo Roho Mtakatifu ambaye tunaye anajitosheleza leo hii kwa ajili ya kukusaidia. Amen. Hebu simama hapo ulipo. Kuna watu mna nira za muda mrefu. Ndio maana utashangaa wakati wa haya maombi wengine mapepo, wakati naombea napita, yatakuwa yanalipuka. Ingawa tunaomba kwa habari ya nguvu za Mungu, lakini palipo na nguvu ya Mungu hakuna nguvu ya giza inaweza kubaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo nira ambazo zimekaa kwa muda mrefu zitaharibika tu, alafu Mungu atakutia hayo mafuta. Tunaenda kumwabudu Mungu, fanya kitu kipya moyoni mwangu.
Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana afanye kitu kipya. Fanya kitu kipya rohoni mwangu, umba jambo jipya rohoni mwangu. Bwana fanya jambo jipya, Yesu, rohoni mwangu. Umba jambo jipya, Bwana, rohoni mwangu. Bwana Yesu fanya jambo jipya rohoni mwangu. Umba jambo jipya, Yesu, Yesu, rohoni mwangu. Bwana fanya jambo jipya, fanya jambo jipya rohoni. Umba jambo jipya, Yesu, ninaomba umba jambo jipya. Mwambie Bwana hii ni kiu yangu. Mwambie Bwana haya ni maombi yangu. Bwana Yesu, fanya jambo jipya. Hey. Fanya jambo jipya Yesu. Hili ni ombi langu Bwana, umba jambo jipya. Mfinyanzi, ninakuhitaji wewe. Nifinyange Yesu, nifinyange Yesu, nifinyange Yesu. Bwana fanya, Yesu, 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 umba jambo jipya mfinyanzi wewe. Umba jambo jipya Yesu wangu. Nitengeneze Bwana, nifanane na wewe, nilingane na wewe. Bwana Yesu, fanya jambo, fanya jambo rohoni. Umba jambo jipya, umba jambo jipya. Mwambie Bwana kutengeneze rohoni mwangu. Bwana fanya jambo jipya rohoni mwangu Yesu. Nifanane na wewe Bwana, niumbie jambo jipya Yesu, jambo jipya Yesu rohoni mwangu. Bwana fanya jambo jipya. Hey. Ili ni dua yangu Bwana rohoni mwangu.
Hii ni kiu yangu Bwana, ninatamani kufanana na wewe Bwana, ninatamani kulingana na wewe Bwana, nitengeneze Yesu. Rohoni mwangu.
Nataka nikupe dakika mbili tu za kumwambia Mungu unataka haya mafuta yakaangukie sehemu gani, kwenye eneo gani ambalo unataka Mungu akakuonekanie. Kama ni nira zikavunjike kwenye eneo gani, kama ni breakthrough hiyo ukaione kwenye eneo gani. Nataka uombe kwa dakika chache tu, tuna dakika kama mbili, alafu nitaanza kuomba kwa ajili ya kila mmoja. Hebu fungua kinywa chako. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umesema mizigo itaondoka pindi tutakapotiwa mafuta. Leo hii kuna hayo mafuta ambao unaenda kuyaachia. Kuna hayo mafuta ambao unaenda kuyaachia kwa kila mmoja wetu. Kwa kila mmoja wetu. Kuna hayo mafuta unayoenda kuyaachia. Kuna hayo mafuta unayoenda kuyaachia kwa kila mmoja wetu. Tazama nasikia kilio chao Bwana. Tazama nasikia kilio chao Bwana. Wako specific, kuna maeneo wanaotamani kukuona. Kuna maeneo ambao wanatamani kukuona. Kuna maeneo ambao wanatamani kukuona. Kuna maeneo ambao wanatamani udhihirike. Kuna maeneo ambao wanatamani uwe halisi. Rasosobrehezetekeramandekeze rasatajotozarakade lozotorabasatakayandokoshete rakashatakayabrokosoto lebrosoto yamandekea ratasoto yekarasatakayawa. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Hayo mafuta leo, hayo mafuta leo ni hatuondoki humu ndani mpaka tutakapo experience. Sikia sauti ya mtoto wako, ili tutakapokuruhusu Bwana uanze kuyamimina kwa mmoja baada ya mwingine. Yesu, ule mzigo ukaondoke. Inawezekana ni mzigo wa vitu kuwa pending, huo mzigo ukaondoke. Yamkini ni mzigo wa uchumi, huo mzigo ukaondoke. Yamkini ni mzigo wa vitu kuchelewa, huo mzigo ukaondoke. Yekarasatakarabasotoko yakaramandekese. Wengine wamevishwa nira na nguvu za giza na zimewaweka chini ya himaya yao kwa muda mrefu. Neno lako linasema hayo mafuta yataharibu nira, yataharibu nira. Yakarabashetekesataka robashetekesetokorebre. Yes, pray, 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 pray. Pray, pray. Pray, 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 pray. Yekarando shetekeramando sete. Rako shatakarabasata. Reko shatakaramandekete. Yerosatera, reko setera. Jetarazoto. Lerosete aba, haresoto. Lekrashatakayabado. Mantopoya dakayana. Yekarabashatakaramandeke. Hayo mafuta leo hii yasimuache. Hayo mafuta yakawe halisi. Hayo mafuta, hayo mafuta yakawe shuhuda. Ropa shatakaramandekeshe rabasatayatoseteke. Yes, dakika moja mali tunamalizia. Sukuma ndani ya hiyo dakika moja iliyobakia. Yekarashatakayandoko lozeterabasataka orakashetekeramandehe. Yawe ni mafuta ya utumishi. Oledeke abakayandokosete. Razotoba, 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 razotora kaya, jetora mande kehara, joto satakaya doske, eparataka sanando, yekara satakaramando, yebakato seteke, ora pasheteko ramande, oranda kashataka, oramande kesheteko, olede, olede osetea, jeproko seteke, rakashataya mando, yepro reketeke le rose, Lekerendeboshetekeleo ozatakaramando. Wengine ni uchumi, wengine ni uchumi, wengine ahadi zao zimekaa kwa muda mrefu, wanahitaji physical manifestation ya hizo promise, ya hizo ahadi, ya hizo position walizoahidiwa. Yakarabakashatakaramando. Wengine wanahitaji wa uhalisia. Pray, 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 pray. Leo kuna mafuta, leo kuna mafuta. Yekaradoseteke haramando sheteke ramando ozataya bakasataka orapashataka yamando. Thank you Jesus. Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Wewe fungua tu moyo wako alafu tulie kimya. Emandakayado seteke rabaso. Yes. Nimeona peni, alafu nimeona karatasi, alafu nimeona maandishi. Na ninajua Mungu anazungumza kwa habari ya upako wa waandishi. Kuna watu ambao Mungu amewapa kuandika vitabu, kuna watu ambao Mungu amewapa kuandika masomo, lakini ndani yao wana vitu vya kuandika, lakini vimekuwa vikistaki kwa muda mrefu. Ninaona hayo mafuta juu yako. Rapa shete kerabasata. Yes, hayo mafuta yakawe juu yako. Yakarabashata karabasate. Hayo mafuta ninayachia. Yes, hata kama ajui, Bwana, hayo mafuta yamimine ndani yake, yamiminike ndani yake, yamiminike ndani yake. Pokea sasa. Yes, pokea sasa. Yes, utaandika, watasoma, wataokoka, watajua kweli. Rabashatakayaba. Yes, hayo mafuta, hayo mafuta ni mafuta, nina mafuta, ni mafuta yanapita. Rakashatakayabasata. Ni mafuta yanapita, ni mafuta yanapita. Yes, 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 yes. Hayo mafuta yavunjayo nira, yaliyo limit hicho kitu cha kimungu ndani yako, hayo mafuta yanapita, yanapita, yana unlock, yanaachilia, yanaachilia. Yarabashetekezemande. Ndani yako umekuwa ukisikia tu kutamani kuandika, lakini haujui. Reposhetekeza. Ndani yangu ninasikia bado niendelee kusubiri kwenye hilo eneo. Kuna mafuta kwa ajili ya hawa watu. Kuna mafuta kwa ajili ya hawa watu. Kuna mafuta kwa ajili ya hawa watu. Rakashata karabase. Yes, nchi itakujua. Rabashata karabasata. Dunia itakujua. Rakashata karabasate. Hayo mafuta, hayo mafuta yakawe juu yako. Hayo mafuta yakawe juu yako. Hayo mafuta yakawe juu yako. Kilichoko ndani yako kikaonekanike. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Ndani yako hivyo vitabu kama ilivyokuwa kwa Paulo, ndani yake zilikuwepo nyaraka, ndani yake vilikuwepo vitabu, lakini hakujua, lakini hakujua. Ndani yako vilivyoko huko ndani yakarabashatakayaba, vikatoke kwa ukubwa, vikatoke kwa ukubwa, vikatoke kwa ukubwa. Yes Lord. Yes Lord. Onyesha tu mikono yako juu mbele za Bwana. Rakashata karamando. Biblia inasema huo mzigo utaondoka. Yatakaposhuka hayo mafuta, huo mzigo utaondoka. Ni mzigo gani? Erabashata karamando. Huo mzigo ulioko mabegani sio wa kwako. Yes. Huo mzigo huko kukawia sio sababu yako. Sio sababu yako. Sio sababu yako.
Lakini haya mafuta yatakapokuja juu yako, hakutakuwa na kuchelewa tena. Hakutakuwa na kuchelewa tena kwako. Rapashatakaramandese. Mizigo inapokuwa mgongoni, spidi inapungua. Mizigo inapokuwa kwenye migongo, kwenye shingo, spidi inapungua. Lakini upako ukija, hiyo mizigo ikiondoka, unakimbia. Ye Baba, katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia juu zaidi, wa kulia. Rapashatakaramande setea. Kuna watu walitakiwa wamefika sehemu tayari, lakini wamechelewa. Lakini wamechelewa kwa sababu ya mizigo ambayo haikuwa juu yao. Neno lako linasema huo upako, hayo mafuta yatakapokuwepo, hiyo mizigo itaondoka. Kila kinachochelewesha, rakashatakarabasa, ninaachilia hayo mafuta juu yao. Ninaachilia mafuta juu yao kwa kila kinachochelewesha, kwa kila kinachochelewesha. Haya sasa, huo upako ukawe juu yako, hayo mafuta yakawe juu yako kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Ndani yangu najisikia kuomba tu kwa watu ambao before December end watakimbia isivyokuwa kawaida kwenye hilo eneo la uchumi. Yeprakata. Yes, majina yao yatatamkwa sehemu ambazo wanatakiwa kutamkwa. Rapa shatako. Where are these people? Rapa shatekeke. Yeprokotoseteke. Nimesikia ndani yangu before December. Before December. Before December. Yes, aprokotasata. Before December. Yes, yes, yes. Rapa shataka. Before December, before December. Rapa shata. Hayo mafuta ya kupata ulipo. Maana mume wako yamefungwa kwenye muda. Yes, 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 yes. Ilo wingu likufuata uliko. Rapa shata karabasata. Yeah, rapa shete. Yes. Anayetakiwa kupokea, anachotakiwa kupokea before December, I release it now. I release it now. I release it now. That miracle before December. Ninakiachilia sasa. Ninakiachilia sasa. Hizo title, hizo nafasi, hizo nafasi, hizo nafasi, hizo assurance kwenye mahusiano before December, I release it. I release it right now. I release it right now. I release it right now. I release it not now. Rapasata. Yes. Yes. Ukapokee sasa. Ukapokee sasa. Ukapokee sasa. Ukapokee sasa. Yes, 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 yes. Jina lako halitashindana na majina mengine. Jina lako halitashindana. Litatetewa na haya mafuta. Litatetewa na haya mafuta. Litatetewa na haya mafuta. Hata ikiwa majina 7, jina lako litapita sababu ya mafuta. Raka shata karabasere. Weka mkono wako wa kulia ulioweka juu kwenye macho yako mawili. Tuko kwenye kumalizia mwaka. Tunakimbia kwenye kufinalize mwaka. Mungu, kwa wale walio miss divine encounter zako, na hii 2020 ilikuwa ni mwaka wa kutana nao, wakiwa wameweka hiyo mikono yao kwenye hayo macho, wahudumu hapo muwe sharp zaidi. Something will happen sharp and faster, kwa sababu ni kama muhuri wa Roho Mtakatifu. Kuna vitu vitaanza kudhihirika kwa njia ya ndoto na maono before December. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wale waliokusudia, yes, hayo mafuta mabichi, hayo mafuta mabichi, yes, wanaotakiwa kujua njia zao, wanaotakiwa kujua siri za ufalme wako, ninaachilia hayo mafuta mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace.
Now. Receive it now. Receive it now. Hizo encounter kwenye ndoto, hayo majilio kwenye ndoto, receive it. Ukaona unavyotakiwa kuviona kabla mwaka hujaisha. Kabla mwaka hujaisha. Rapashataka rabasata. Rapashataka. Hata kama yalizibwa, ninayafungua sasa. Ninafungua hayo malango. Ninafungua hayo malango. Zikawe hizo visitation, aidha ni usiku au mchana, vikaonekanike katika uhalisia, vikaonekanike katika uhalisia, vikaonekanike katika uhalisia, vikaonekanike katika uhalisia. Receive it, receive it, receive it in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Kila tulichokiomba kikawe halisi kwako, kikawe halisi kwako katika jina la Yesu. Ninaachilia maono halisi, ninaachilia maono ya Roho Mtakatifu, ninaachilia maono ya Roho Mtakatifu, ninaachilia sauti ya Roho Mtakatifu, ninaachilia sauti ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ukasikie na kuelewa katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. I pray to you, Mungu akakufanikishe kwenye kila utakaloenda kulifanya na kuligusa safari hili likafanikiwe. Sehemu ambapo ulifeli mara ya kwanza, mara hii ukamtukuze Bwana kwa ajili ya hilo. Mungu akakutumie kuwa balozi kwa ajili ya ufalme wake. Watu wakavutiwe kwako na matokeo, sio maneno. Nasema watu wakavutiwe kwako na matokeo, sio maneno. Wakavutiwe na matokeo ya upako, sio maneno. Popote ambapo hukuwahi kufika, this time ukafike na kuketi. Popote ambapo ilikuwa ni ndoto, this time ikawe halisi. This time ikawe halisi. This time ikawe halisi. Milango yoyote iliyofungwa kuanzia leo hii, I declare and decree, hiyo milango imefunguliwa. I declare and decree, hiyo milango imefunguliwa. I declare and decree, hiyo milango imefunguliwa. Pale ulipoona kuna giza, kuanzia leo hii nuru itakuwa pamoja na wewe. Utapita bila kujikwaa. Utapita bila kujikwaa. Kila aliyekuahidi, kila aliyekuahidi, before December ijaisha, ahadi zao zikatimie kwenye maisha yako. Kama ni ahadi ya promotion ikatimie juu yako. Kama ni ahadi ya pesa ikatimie juu yako. Kama ni ahadi kwenye mahusiano ikatimie juu yako. Chochote ambacho kilikuwa sio halisi kikawe halisi kwako. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.